Ola, Chachu. Chachu.
Uya.
Oi.
Ah, wangu.
Nakucheki mtu wangu.
Ambia mtu wangu bwana.
Za masiku.
Ah, salama tu ndugu yangu.
Hatuonani mwanangu, hata nyumbani ufiki mwanangu.
Kaka, shughuli bwana ndugu yangu.
Niambie.
Salama tu kwema.
Uko fiti?
Nashukuru.
Haya.
Ah, niambie ndugu yangu sasa. Mbona leo umenitembelea leo?
Ah, sasa mimi mi yenyewe kweli nimekutembelea mwanangu. Sasa mimi kuna vile mablanda zimeingia home.
Aha.
Mazee nikiangalia sioni venye maisha yananipeleka manzee.
Kweli kweli.
Maisha yananipeleka hivi hivi tu yani.
Kweli ndugu yangu, kweli.
Unaona?
Kila mtu analia ndugu yangu.
Sasa Chachu mwanangu, mimi kama vile ninakueleza, mimi maisha inipeleki mzuri rafiki yangu.
Mhm. Mm.
Unaona?
Kweli ndugu yangu.
Mazee nadaiwa huko home, mwenye duka pia ananidai, alafu pia landlord naye pia amekuja anadai kodi yake.
Mhm.
Unaona?
Sasa ndugu yangu, acha nikwambie, shida ni kila mtu analia, unaona?
Mm. Kweli ndugu yangu, rafiki yangu.
Sasa hii maisha ni yale yale, maisha yamebadilika kabisa ndugu yangu. Ile kidogo ukipata unapiga dua unasema asante.
Mm.
Ama usemaje ndugu yangu?
Ni kweli rafiki yangu, unavyosema ni ukweli, lakini sasa rafiki yangu, unajua wewe ni mtu unajuana na watu wa madili makazi kazi, unaona kama venye unafanya kwa huyu bosi wako hapa hivi, unaona, unaweza sikia labda mtu anakuulizia mtu wa kazi, mwanangu, si unaweza kuniorganizia tu ndugu yangu, rafiki yangu, wa dhati.
Sasa ndugu yangu, sikiza nikwambie, eh?
Mimi cheki, hata mshahara ya kwanza tu ikiingia hivi, mimi nakupatia, unaona,
Sasa ndugu yangu, sikiza nikwambie, wala hilo lisikutie shaka. Manake mimi kusema kweli mimi najulikana mtaa huu, unaelewa?
nakuelewa rafiki yangu.
Na wapo na marafiki wengi sana mtaani huu, huwa wananitafuta mara mingi sana kwenye simu, ndugu yangu nataka mtu wa kazi.
Hii ndio maana nimekuja kwako kama rafiki yangu.
Unaona? Sasa ndugu yangu, usipate shida. Mimi wakati nasikia simu imepiga hivi, nakutaarifu. Kazi utapata ndugu yangu.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana mwanangu, nitashukuru sana ndugu yangu, nitashukuru sana,
Usio na wasiwasi. Ah, sasa ndugu yangu usijali, usijali tu, usijali. Yaani maisha tu ndugu yangu tunapita.
nitashukuru sana yangu, mimi nitakushukuru sana
Sikiza, usiwaze kaka, usiwaze kaka, usiwaze. Cheki.
kama vile nimevyokueleza.
Nimesikia. Yaani shida yote umenieleza nimesikia. Wewe fanya hivi, ndugu yangu fanya hivi.
Sawa rafiki yangu,
Usipate shida. Kama ushanieleza hilo tatizo, basi umeeleza daktari tosha. Eh.
sawa, nashukuru sana. Ukiweza kufanikiwa
Nimekwambia mtaa huu, unaona kaka, mtaa huu wote, mtaa huu. Eh? Mimi ndo jembe na majembe.
naelewa hata kuna
Watu wote hapa wananithamini mimi.
naelewa rafiki yangu.
Sasa wewe kama ni kazi ndugu yangu, wewe nipe muda kidogo.
Sawa, nitashukuru sana kakaangu, nitashukuru sana.
Ah, usipate shida ndugu yangu, usipate shida.
Sawa sana, kama vile nimekueleza, mshahara ya kwanza itakuwa yako.
Wewe utaona ndugu yangu bwana. Lakini usiwaze. Usiwaze kabisa.
Sawa sana, nisaidie kaka.
Usiwaze kabisa. Usijali.
Sawa, usisahau. Sawa sawa, na wewe ubaki salama kaka.
Haya, safari njema ndugu yangu. Ah, pia na wewe.
Sawa, napenda watu kama hawa.
Nashukuru. Jamani maisha. Yaani sisi wanaume tulizaliwa katika hii dunia tuteseke tu haya. Sasa angalia. Hakuna mwanamke atakuja hapa analia shida nataka kazi ama nini. Lakini sisi wanaume tu haya. Eh, Mungu. Ah, kama maisha ni wanaume peke yake, mbona wanawake wako basi? Wa nini? Ah, ndugu yangu sijali utapata kazi bwana.
Chachu!
Ah, Mr. Gaga boy ndugu yangu.
Vipi bwana?
Niambie, salama tu. Ah, acha nikumwagia maji kwanza ndugu yangu.
Hebu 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 funga funga kidogo. We!
Ah, ndugu yangu bwana eh.
Yaani sahi mwanangu, yani mtaa huonekani mjengo, yani huonekani kabisa yani.
Wala usiwaze ndugu yangu bwana. Eh, niambie.
Nakuona yani sahi ushakuwa ready.
Ndugu yangu kazi bwana. Mimi ni anytime full time.
Nakuona.
Ushaniona. Ah, vipi kule sasa?
Nakuona kabisa. Ah, yani kumeshakauka mijengo yani sahi yani hamna kabisa yani. Tunajaribu yani kwa asubuhi tunaamka tunatafuta lakini wapi? Hamna kabisa yani kushakauka ndugu yangu Chachu.
Kweli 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 kabisa.
Kushakauka. Ama unaonaje? Ama lakini naona unakula vizuri, ushaanza kunenepa mwenyewe.
Baba, acha masiara baba.
Eh? Eh?
Acha masiara yako wewe.
Kushakauka.
Baba, ni kawaida tu. Maisha kawaida. Unaelewa?
Vipi si tuketi basi.
Ah, karibu karibu ndugu yangu, karibu. Hapa tuko nyumbani bwana, usiwaze. Hebu nikwambie, unamkumbuka ule ndugu yetu ule Van B?
Ah, Dela.
Dela, Dr. Dela, ya.
Ya, namkumbuka sana yule ndugu yangu, tunapiga madili sana sote sana mijengo sana.
Sasa yule kaka amenikujia hapa asubuhi, unaona?
Eh. Mm.
Ajira ya masuala yangu ya kazi, niko kwenye kazi, nasikia sauti Ule rafiki yangu ule Van B. Ah, basi bwana tukagoteana, tukaongea salamu, kujuliana hali, manake muda tumepoteana. Lakini yule ndugu yangu ana matatizo.
Ah, matatizo gani ndugu yangu?
Haya matatizo inamhusu yule jamani kuwa yani hana kabisa kazi. Ndugu yangu hana mahali pa kujishikilia hata kusema kidogo, yani ile nilimuona imani kabisa.
Hii hali ya kwa ngumu kweli. Mimi hata na mimi nimekuja nitegeshe kwako, kumbe naye kuna mwingine naye amekuja mbele yangu.
Yaani mwenyewe nimuonea huruma kabisa, yani ningetamani hata kazi yangu nimwachie, mwambie fanya yeye. Maana akakuja na nikamwambia yani mdhaifu fulani hivi, yani nikamwambia yani sikumuelewa kabisa, lakini nilijua tu ni shida, ni shida hizi zote. Maisha haya yani.
Maisha magumu. Sasa ndugu yangu, wajua hata mimi pia nahitaji kibarua. Yaani mimi nimezunguka, nimepiga mijengo, nimefanya nini juu chini. Nimeenda, yani nimetafuta kila mahali, kazi natafuta lakini nakosa ndugu yangu. Wajua kwenye haya maisha ndugu yangu, yani nimefanya, mbona watu wengine wanatajirika, mbona sisi tunaendelea kwa hivyo hivyo, tunapiga msoto, tunainua mawe, tunaumia. Watu wamekuwa matajiri. Kwa nini? Ama tulikosa nini ndugu yangu?
Yaani ni ile yani mpaka nikosa kuelewa maisha yanatakaje, anataka tupeleke vipi. Sasa ndugu yangu, maisha pia wewe kwa kipindi chote huna kazi.
Mimi nazunguka, nakwambia nazunguka. Ushawahi kuona mtu akizunguka? Jana nilitoka hapa mpaka huko Kwale County natafuta kazi. Lakini wapi? Yaani hakuna kazi kabisa. Yaani watu sometimes unafikiria sasa mimi heri nijinyonge ama nifanye nini?
Ah, usiseme hivyo ndugu yangu.
Sometimes unasema wacha nijinyonge, niende kabisa. Unajua hali imekuwa ngumu ndugu yangu.
Wajua hata katika maandiko matakatifu imeandikwa aje ndugu yangu? Omba utapewa.
Yangu. Leo tungekuwa tunalipishwa. Tunalipishwa tax.
Unaona ule jamaa kitu wa kwanza kuambia ndugu yangu. Ule jamaa ni mkatili. Sijui kama umeona kitu kama hicho.
Mimi angalia, ningekuwa niko na uwezo wa kupeperuka, mimi ningemfikia na nikamfia.
Unaona sasa? Mimi nakwambia juzi nimewakula mtu wangu.
Sema bobo. Sema sema bobo.
Selebobo mwenyewe. Juzi nimewakula nakwambia, nimewachapanga tu kule kasino. Nimekula milioni 1 juzi.
Kwa hivyo sema za na bobo fresh sasa.
Ah, wewe uniwezi wewe.
Kwa hivyo sema mimi sikuwezi.
Ah, wewe uniwezi.
Kwa hivyo nilianza ulianze.
Twende game.
Ngoja nikuonyeshe.
Nionyeshe mwanangu.
Kwa hivyo nilianze.
Ah, wewe nakwambia wewe hii game. Hii game si tulicheza kutoka utotoni.
Kwa kiu hiyo basi.
Ah, kiu staki. Tulicheza kutoka utotoni. Chukua mafia. Mimi nakwambia hii game sisi tulizaliwa nayo. Chukua hii. Umeona sasa?
Unaambia nini wewe?
Ah, hebu chapa tena, chapa tena.
Unaambia nini kuhusu mchezo mimi?
Ah, ni vile tu yani.
Mimi niko maskani baba.
Ah, ni vile tu hujui wewe.
Mimi ni mtu wa maskani. Ah, unaambia nini kuhusu mchezo mimi huu?
Ah, twende, kwani unafikiria?
Wataka nikuchape tena?
Anza wewe. Anza.
Nikuchape tena?
Ah, hii tayari.
Nikuchape tena?
Hawezi nichapa.
Hizi ni nne hizi.
Si unaanza wewe.
Naanza nazo. Jana kupigia vipi? Shika hii.
Ah, hiyo sitaki. Queen, queen.
Sasa mchezo wote.
Mchezo wote.
Barida, ngoja kuchezee kamare sasa hivi.
Haya, twende sita hii. Twende, hapo niwezi hapo. Hapo mimi nakungoja nikuchape tu mtu wangu.
Yupo huyo.
Ah, hiyo sitaki. Twende hii. Sele, sele, sele. Sele bobo. Sasa cheki. Wacha kwanza nasikia kunyora kwanza. Unaona? Nasikia kunyora. Weka weka nikuchape mwanangu. Ah, mkali mwanangu.
Ah.
Sasa angalia. Wewe wacha kwanza ninyore kidogo na kam, sawa?
Hujaniambia. Ah, sasa hapo angalia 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 maana nkubaya siku hizi maandamano, si unajua?
Asi.
Ngoja nimuibie mwanzo kwa ajili ajue kisela huyo.
Sele. Wewe subiri tu utaona.
Nini?
Unajua nini mzee? Mimi nakwambia bahati ya mtu mwanangu, silalie mgongo wazi mwanangu. Cheki, unaona vile nimeenda kunyora huko mwanangu? Nimeangukia hili sanduku mtu wangu. Unaona? Sele. Mazee. Sisi ni wadosi mtu wangu. Sisi tumedosika sele.
Wauliza, wauliza.
Sisi tumedosika mwanangu.
Tulia, tulia ukonya.
Tumedosika mwanangu. Yaani hata mpaka nimeogopa kufungua, nimeshtuka mwanangu.
Mani.
Unaona? Cheki.
Hebu ngoja.
Cheki.
Dude ndilo hili mani.
Si ile linafanana kama lile wasio walikuwa wanatafuta ile wakati wa maandamano ile.
Ndilo hili, ndilo hivi.
Sasa cheki sele.
Tushatajirika, tushatajirika.
Ile tunaweza shikwa mwanangu.
Cheki basi.
Cheki sile. Ngoja.
Regesha, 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 regesha.
Cheki ile. Ngoja. Sile. Sisi ni wadosi mwanangu. Sasa hizi si za Kenya hizi ujue.
Sisi tushaondoka. Bado ona? Sisi tushaondoka.
Sisi tuko mbele mwanangu.
Sisi tushaondoka.
Sasa tufanyeje sasa? Tufanyeje? Mwanangu sasa hapa unajua tukipatikana hapa
Ikarata tutoe ikarata.
hizi kadi zinaweza kutuletea blanda hizi. Hizi kwanza ngoja nisunde hizi. Ngoja nisunde.
Hizo.
Sasa wewe niambie tufanyeje mwanangu? Mi cheki. Hapa sasa hii hakuna mtu mwenye anatuona, ni mimi na wewe mwanangu. Unaona?
Alafu unajua street yenyewe hii basi da.
Hii hapa mahali unajua ni hatari hatari. Sasa mimi wewe chukua. Unaona?
Ah, nachukuaje hela baba bwana kujonea sana nachukuaje hela mimi baba.
Si mimi ndo nimepata huu mzigo sele.
Mbona
Sele bubu, wewe mbona nini bwana sele bubu?
wewe kama vipi wewe niachie tu nikae nao alafu utanifuata ama vipi?
Sasa mimi nitakupataje? Na mimi nitakuaminije sele?
Sina simu.
Ah, wewe fanya hivi. Angalia, sisi ni mabeshte. Wewe chukua hela.